Habari za wakati huu ni mwingine. Hii kama kawaida yangu Dr. Sharifu analeta masomo mengi na vipindi vingi sana hapa YouTube na watu wengi wanajifunza na kufanikiwa kwa masuala ambayo unafundisha. Sasa leo napenda nikufundishe dawa ya kesi, kuwa kesi yote iwe nzito, iwe ya mauaji, umefanya kesi gani na ukawa unaandamwa sana kesi kesi kesi. Sasa kiwe kitu kinachotakiwa kufanya ndugu yangu, kwanza ukiwa na kesi inatakiwa sasa uoge. Ina maana umepigwa nuksi, umepigwa mikosi, umepigwa balaa. Kesi nyingi huwa ni za kutengenezwa. Mtu anatengenezewa kesi, anafanya jambo bila kujua linamkuta, bila kufahamu limemkuta vipi. Watu wengi huwa wanarogwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu bila kutengenezewa uchawi ili apate kesi, ili apate matatizo, ili aweze kufungwa. Hilo wengi huwa walijui. Usipokuwa umejikamilisha katika mwili wako ndugu yangu, nakwambia utapigwa kesi za ajabu ajabu ambazo hazieleweki na utashindwa kuelewa hizi zinatoka wapi. Mtu akamfanya mwingine tukio, unasingiziwa wewe. Mtu amefanya kitu kingine, unawekwa wewe, kwa sababu mwili wako ni mchafu, kwa sababu mwili wako hujatengenezwa, huna kinga. Sasa kila wakituma ubaya na wewe lazima uingiemo, kila jambo likijitokeza lazima uingiemo. Haya, sikiliza habari hii. Naam, dawa ya kuua kesi nzito yoyote ile inayotakiwa kufanya wewe, nenda katafute mti unaitwa Mkindwa Nzangamba. Unaitwa Mkindwa Nzangamba. Ukishapata unga wake au magome yake umetwanga vizuri, tafuta na mti unaitwa Mkola. Huu mti wa mkola una masuala mengi, una mambo mengi mazito. Tafuta na mti unaitwa Msulula. Huu mti msulula una mambo mengi, una vitu vingi vizito. Tafuta mti unaitwa Mbaga, una mambo mengi, una masuala mengi, baadhi ya Wasukuma wanaujua. Tafuta mti unaitwa Mgongwa, una masuala mengi, unaitwa Mgongwa, ina maana unagonga mambo mengi, unafanya mambo mengi mazito, ila sitaelezea yote hapa. Sasa ukishapata miti hiyo, wewe takiwa kufanya dawa yako itatengenezwa vizuri. Tafuta chungu, kisha tafuta chungu keupe, kitatengenezwa vizuri. Dawa hii itawekwa uvunguni kwa yule mwenye kesi, itakorogwa, itakuwa inatamshwa maneno inavyotaka kesi yake iende, inatamsha watu wale ambao wawe kimya kesini, yoyote anayekufuatilia unawafunga midomo, unaongea unavyotaka. Ukishamaliza hiyo dawa inafungwa, inarudishwa hapo uvunguni, itakaa ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 basi itatolewa ndani. Baada ya hapo dawa hizo hizo nilizowatajia, huyo mtumiwa aliye na kesi yote basi atumie kuoga hizo dawa kwa manuizi. Akishaoga dawa hiyo amaliza, basi siku anaenda kesini, au anaweza akaribia pale akainama chini akachukua mchanga wa mahakamani pale akaulamba akanuia anavyotaka. Nenda kwenye kesi yako, basi utawazidi maadui yako na utafunga kesi yao na utakuwa wazito. Pia unaweza ukawa unakoroga wale wanaokufuatilia kwenye kesi hiyo. Ikifika siku ya kesi wanakuwa wagonjwa, wanaumwa, hawezi kufika kesini. Hiyo ndio maajabu ya hizo dawa nilizowatajia. Dawa nzito sana kwa kesi, ila ni dawa nzito sana kwenye matatizo kama hayo, na pia ina matumizi mengi. Endelea kusubscribe na kushare na kupata huduma nzuri kupitia Dr. wenu Sharifu Sharifu. Natoa tiba asili na madawa mbalimbali. Ukihitaji dawa yoyote basi unaweza kunipata katika namba zangu za simu 0745382890. Pia namba ya WhatsApp unaandika alama ya kujumlisha 255745382890 au Instagram au Imo. Mwenyezi Mungu awabariki. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi.